Naam, tukija kwa upande wa shule hapa tuko na mwalimu mkuu. Labda hisia yako kuhusu jambo kama hili, yani uwanja kwa katika hali kama hii, na tunaona mmekuja na wanafunzi hapa wanafurahi, labda hisia yako.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mi nashukuru sana kwa vile mmeweza kutusafishia uwanja. Siku nyingi tulikuwa tunatamani kwenda uwanjani kucheza, lakini tukiangalia hapa mahali palikuwa pakijaa maji. Hata wakati tulipokuja tulikuja tukiwa twabahatisha, lakini twashukuru tulipokuja hapa tulipata pamelimwa, pako njia nzuri. Tunashukuru sana, mnawapatia watoto wetu nafasi ya kucheza, sababu kucheza it is part of learning, it is core curriculum. Tunaona tulikuwa tuna miss hiyo lesson, lakini sasa vile mmeweza kutusaidia around 5 years tangu tulipoanza skuli, lakini sasa tumefurahi, watoto wetu wamefurahi, sisi wenyewe pia walimu tumefurahi kwa sababu tumefanya mazoezi na watoto wetu. Tunawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki. Tunaona you are giving back to the community. Mungu aweze kuwabariki. Teacher Ann.
Salamu alaikum. Habari za leo. Twashukuru tena sana kwa kujaribu kutengeza uwanja. Tumekuwa tukitafuta mahali pa kucheza na watoto hatupati, lakini hivi sasa tunashukuru watoto wamekuja, wameenjoy. Pia tunashukuru kwa bidhaa ambayo umetuletea. Tunashukuru na tutazidi kushirikiana na nyinyi kwa lolote lile. Tunashukuru kwa niaba ya wazazi wa shule yetu na kwa watoto kwa jumla. Asante.
Naam, nikirudi kwa mwalimu mkuu, naona juhudi hizi zimefanyika kupitia jamii. Jamii imekuja pamoja, wakaunda kamati na wakaufikisha uwanja hapa palipofikia. Labda maoni yenu mwalimu mkuu, au kama ni mwalimu mdogo, au ombi lenu kwa serikali ya kaunti ni gani kuhusu jambo la kuboresha uwanja kama huu?
Ombi langu kama mwalimu mkuu, tunaomba safety ya wanafunzi. Kuna vijana ambaye wanavuta bangi hapa, tunaomba waweze kuondolewa ili hata tukicheza tunacheza watoto wakiwa safety. Tunaomba safety ya watoto. Pia kuna drainage ya maji ambaye haitembei vizuri. Tunaomba muweze kutusaidia ili hata watoto wakija kucheza waweze kucheza mahali ambapo hakuna maji, waweze kuwa wako safe. Asanteni.
Basi mimi nitasema ya kwamba ndio uwanja umefikia hapo ulipofikia, lakini ninavyojua mimi baada ya uwanja kwa tayari kuna mambo mingi ambayo kwamba tukiyafanya tutaweza kuuboresha huu uwanja. Maana weza uwanja kwa uko tayari, alhamdulillah hauna maji, lakini uka umekaa tu hivi hivi hauna movement yoyote. Kwa hivyo kuwa na movement, watoto kuja hapa ni lazima kuwekwe kama mabembea, ni kama hivyo, kuna masala ya maji, kuna masala. Na nikija kwa Shavi nasema tunavyojua sisi ni kuwa kulikuwa na vibanda vya kuuza muhadharati, lakini bado nasikia mwalimu asema kuna watoto wanavuta bangi. Ni vipi?
Shida ni lile banda liko pale pale, ndio kidogo bangi yavutwa, lakini tutadili na wao, kazi ndogo hiyo. Madamu tumetoa wale hawa tutamaliza. Sisi unazoona hizi taa, unazoona zile taa ziko pale, zizi taa zote sisi alhamdulillah tumezungumza na county government, hizi taa zitawakishwa ili kina mama, watu wazee watakuwa wakija usiku hapa wakitembea, na tuna mpango hapa tukihusiana na Chairman Alamin, vile Serani ilivyokuwa, tunataka kuifanya hii, yani kutakuwa na bembea hapa, kutakuwa na basketball ya watoto, kutakuwa na watu kutembea ground, kutakuwa na madrasa, kutakuwa na changing room. Hivi vitu vidogo ambavyo kulingana na uwezo wetu, mbavu zetu ndogo, lakini we asking for corporate companies ambao wanataka kuja kuchip in hapa, ground iko open, waje waifanye. Tunataka kufanya a lot of activities hapa, sio mpira peke yake. Ground ni kubwa hii, na kwa uwezo wa Allah tuta succeed. Maanake program ni watoto kama vile wamekuwa na confidence hawa. Tunataka kina mama asubuhi watembee hapa, floodlights hizi baada ya Ramadhani tu zitawaka hizi. So inshallah program tuko nayo nzuri sana. Ground itawekwa nyasi hizi, unaona bana, bado haijamalizika. Tunataka kwa sababu ya Idi tutatandaza hapa, tutaweka nyasi na tutajenga vitu vya jibu vile normal za wazee kudega. Yani alhamdulillah, after 3 months Abu Shuraim utakuja hapa, utakuja nipa mkono inshallah.
Inshallah.
Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki wazee wetu na vijana wetu ambao wameweza kufanya juhudi kama hii. Na nilizungumza katika video zilizotangulia kuhusu suala la hapa, au nilipokuwa nikizungumzia kuhusu uwanja huu, nikasema ya kwamba ikiwa mandugu zetu wa eneo kama hili la Ziwani wameweza, kwa nini watu wengine washindwe kuyafanya kama haya katika mitaa yao? Kwa hivyo ni watu tu kuja pamoja, kusikizana na kuweka mioyo pamoja. Tukiwa namna hiyo tunaweza kufanya mambo mengi. Ndio serikali inaweza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini hata sisi pia tunaweza ikiwa tutakuja pamoja kama walivyokuja wazee wetu. Haya, mwalimu wetu anataka kutoa shukrani huyo.
Can we keep quiet? Can we keep quiet? Oh, we. Can we keep quiet? Aya, kwa niaba ya shule na wanafunzi na walimu tumeshukuru Kids Campus. Tumeshukuru sana kwa vile mmetuletea vinywaji kwa watoto na pia vile mna maono ya kuangalia mahali watoto wanapocheza. Lazima tuwe na mazingira masafi, sivyo? Tutashukuru sana hii drainage system ikitengenezwa kwa niaba ya watoto. Watoto si ni wale wale, unajua anashika hapa anaingiza kitu mdomoni. Pakiwa pasafi tutashukuru. Pale mtatusaidia pala pia sisi tukitoka shuleni tunasema tunaenda kucheza kwa uwanja wetu. Tunajivunia kwa sababu shule yetu haiko mbali, si niko hapa. Tutakuwa tunajivunia kusema tunaenda kucheza kwa uwanja wetu. Hata siku nyingine pia tunaweza kualika wazazi wetu tukaja tukafanya functions hapa hapa. Kwa hivyo mkitutengezea tutashukuru. Na watoto tunasema aje, we say what?
What do you say?
Again? Tumeshukuru. The teachers, what do you say?
Thank you.
So we thank you so much. We appreciate you for everything that you've done, and may God bless you all.
Mmesikia vile mwalimu wetu ameweza kusema. Tunashukuru, tumefurahi, tunaona kuna sadakatul jaria. Iendelee hivyo na uwanja wetu uweze kutengenezwa, hata wajukuu wetu waje wacheze siku moja, muwaekee bembea wafurahi, kwa sababu ukifurahisha mtoto umefurahisha ulimwengu mzima. Allah barik.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.